Hujambo, karibu Lion of Judah Ministries Online. Somo la leo ni Tunda la Roho. Hii ni sehemu ya 4 na tunashughulikia mada ya 8 na ya 9. Mada ya 8 ni upole au unyenyekevu na ya 9 ni kiasi au kujidhibiti. Hebu twende tena katika neno msingi la somo hili, nalo ni Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22 hadi 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Tukue kama waumini katika tunda la Roho, kwa kuwa ni muhimu katika vita vyetu, katika vita vyetu vya kiroho, katika maisha yetu ya kila siku na katika huduma zetu. Hebu sasa tuangalie tunda la 8, upole au unyenyekevu. Katika mifumo ya ulimwengu, upole huonekana kama unyonge, lakini naweza kukuhakikishia kuwa sio hivyo. Upole ni nguvu iliyodhibitiwa. Tunaona hili kwa farasi mkubwa ambaye hutumika kulima mashamba. Ni mkubwa na mwenye nguvu, lakini mwenye upole. Nguvu iliyodhibitiwa haimaanishi unyonge. Wataona unyonge, lakini sivyo. Ukweli ni kwamba ni nguvu iliyodhibitiwa mahali pafaapo. Katika mada hii tutazungumzia upole na unyenyekevu kama kitu kimoja. Unyenyekevu huelezwa kama uhuru kutoka kiburi. Katika theolojia ni unyenyekevu wa kimawazo au kuwa na fahamu ya kasoro zao wenyewe. Unyenyekevu ambao ni upole ni kinyume cha kiburi. Mungu anachukia kiburi, lakini anapenda unyenyekevu. Tunaona katika kitabu cha Methali mlango wa 15 mstari wa 53 yasema unyenyekevu hutangulia heshima, na pia Methali 16 mstari wa 18 kiburi hutangulia uharibifu. Kiburi huhusisha mawazo ya kukashifu na kuhukumu watu wengine. Kitu kimoja kitufanyacho kuwahukumu watu wengine ni kuwa hatufahamu vyema kasoro zetu. Shetani hataki tuone kasoro zetu kwa kuwa hataki tupate unyenyekevu. Hata hivyo, lazima tujitahidi kuyatazama maisha yetu badala ya kuwahukumu watu wengine. Wengi wetu hujiona tu na kujidai, lakini tunafaa kuwa watupu tujae Mungu. Tunahitaji kujifunza kuwa kila kitu ndani yake na tusiwe chochote ndani yetu. Naamini naweza kufanya vitu vyote kupitia Yesu, Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13, lakini pia nafahamu kuwa bila yeye siwezi kufanya chochote. Yohana mlango wa 15 mstari wa 5. Lazima tumruhusu Mungu afanye kazi ya unyenyekevu ndani yetu ili tuweze kusema na Paulo, sio mimi niishie, bali ni Yesu Kristo aishie ndani yangu. Iwapo unataka kukua katika nafasi za huduma, lazima ujinyenyekeze. Mungu hawezi kuamini mwanamume au mwanamke katika huduma aliyejaa kiburi. Shetani atakuwa na mashiko maishani mwako na atamfanya huyo mtu kuanguka. Ukitaka kupaa juu katika ufalme wa Mungu, lazima unyenyekee. Namaanisha nini kwa hilo? Nasema kwa wazi kuwa ukitaka kuenda juu katika mamlaka ya Mungu, katika mamlaka ya ufalme wa Mungu ambao Mungu atakupatia, itabidi uende chini kwa magoti yako zaidi na ushuke katika unyenyekevu. Tunavyoendelea kukua katika ufalme wa Mungu na majukumu ya ufalme huu, utakuwa na athari zaidi kwa watu wengine. Hii ndiyo sababu Mungu anataka mtu aliye katika cheo cha juu kuwa na moyo mnyenyekevu. Wakati mtu au kiongozi anatembea kwa kiburi, atakuwa wazi kwa ufisadi na Mungu hataki hivyo.
Unyenyekevu halisi wa kibiblia ni kusema Mungu, sio mapenzi yangu bali mapenzi yako. Kumbuka, iwapo unataka kwenda juu katika majukumu ya ufalme wa Mungu, lazima ufe zaidi. Yaani, kama kuna maeneo ambayo Mungu anajua kuwa bado una kiburi, atafanya kazi kuondoa kiburi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata hivyo, hata kulazimisha kutoka kwa kiburi. Neno la Mungu lasema, jinyenyekeze chini ya mkono wenye nguvu wa Mungu, naye atakuinua. Mungu hafanyi kazi ya kunyenyekeza, lazima tujinyenyekeze wenyewe. Sasa tutaangalia tunda la 9 ambalo ni kiasi. Mungu ametupa kiasi ili tujinadhimishe na tuchague vyema maishani. Kiasi hutupa nguvu ya kuhamasishwa na tunachochagua kufanya, bali siyo hisia zetu. Tukisoma katika waraka wa pili wa Timotheo mlango wa 1 mstari wa 7, yasema, kwa maana Mungu hakutupa roho wa kutufanya tuwe woga, bali alitupa roho wa kutujalia nguvu, upendo na nidhamu. Mtu aliye na kiasi ni mtulivu, hujiepusha na hali ya kuzidisha na hujidhibiti katika matendo na kunena. Kudhibiti kinywa ni kazi kubwa kwa watu wengine. Hebu tusome Methali mlango wa 10 mstari wa 19. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Hasira ni sehemu nyingine inayohitaji kiasi. Sio tu maneno tunayosema bali pia hasira. Hebu tusome Methali mlango wa 19 mstari wa 11. Busara ya mtu huiahirisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Ikiwa mimi ni mtu mwenye hekima, sitajiruhusu kukasirishwa na mtu akiniudhi. Kujizuia na kujidhibiti sio kazi rahisi, lakini Mungu anasema ni muhimu iwapo utatenda kazi katika tunda la Roho. Hebu tusome Mathayo mlango wa 12 mstari wa 33. Ili upate matunda mazuri, lazima uwe na mti mzuri. Ukiwa na mti mbaya, na matunda yake yatakuwa mabaya, kwa maana mti hutambulikana kwa matunda yake. Mungu anataka tuzidi kukuza tunda la Roho katika maisha yetu ya kila siku. Sio kazi ya usiku mmoja tu, bali hugharimu wakati mwingi, hata miaka. Hilo halijalishi. Roho Mtakatifu atafanya kazi nawe kukuza tunda la Roho ndani yako. Kama nilivyosema awali, ni muhimu kwa maisha yako ya kila siku, ni muhimu kwa ndoa yako, na pia ni muhimu kwa ulinzi dhidi ya shetani pia. Nataka kukupa kitu kimoja cha mwisho. Waza kuwa umesimama katikati ya duara. Duara yenyewe ina watu 9 ambao wameshikana mikono wakielekeza migongo yao kwako. Wameunda duara lililofungwa. Sasa kunaye mtu nje ya duara anayekimbia akitafuta nafasi ya kupenya duara lile ili akufikie. Anapojaribu kupenyeza duara lile ili kukufikia, mmoja wa walio katika duara anamsukuma na kumrudisha nyuma. Mtu huyo anayejaribu kukufikia anaenda upande huo mwingine wa duara na kujaribu kufanya vile tena. Anajaribu kupenyeza, lakini mtu mwingine anamsukuma na kumwondoa njiani. Watu 9 wanawakilisha tunda la Roho. Mtu aliye katikati ya duara, yani wewe, anawakilisha muumini. Mtu anayejaribu kupenya katika duara anawakilisha shetani. Shetani atajaribu kukufikia, lakini tunda la Roho, yani watu 9 waliokuzingira, li pale kwa ulinzi wako. Kila wakati shetani akikujia na hali au sheria, mojawapo ya tunda la Roho imeundwa na kukomazwa ili kumzuia, kumkomesha na kumsukuma nyuma huyo shetani. Tunda la Roho hupeanwa na Mungu siku ya kuokoka.
Ni muhimu kukuza na kukomaza, lakini hili hufanyika tu kupitia mazoezi. Natumai umefurahia somo la leo. Asante kwa kuwa pamoja nami. Mungu akubariki.